Bwana Yesu asifiwe sana ndugu msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana, na napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukukaribisha tena siku ya leo kwenye maombi yetu. Na leo tunaenda kuombea malango ya afya. Kama ambavyo unafahamu mtu wa Mungu, mwezi huu ni mwezi wa malango yetu kuwa wazi na kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Na huu ni mwendelezo wa maombi yetu ya malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yaliyopita tuliombea malango ya uchumi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama ukupata nafasi ya kusikiliza, hakikisha unasikiliza maombi ya uchumi ili uweze kupata uelewa mzuri wa malango. Tunapozungumzia malango, mtu wa Mungu, tunazungumzia ni kwamba ni sehemu iliyopo kwenye ulimwengu wa roho, na sehemu hiyo Mungu anaitumia ili kuweza kupitisha vitu kuja kwako, au pia shetani ana uwezo wa kuitumia ili kuweza kupitisha vitu kuja kwako, na vitu hivyo vinaweza kuwa vizuri au vinaweza kuwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mwanadamu, mtu wa Mungu au mtu yeyote, anayo sehemu hiyo kwenye ulimwengu wa roho, na mlango huo ambao uko kwenye ulimwengu wa roho, Mungu au shetani au watu wote wanaoweza kutumia mambo ya rohoni wanao uwezo wa kupita na kukufikia wewe na kupitisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho vikaja kwako kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe neno utaweza kunielewa. Tunasema kwenye Isaya 60 mstari wa 11 ya kwamba malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa hiyo mtu yoyote kwenye ulimwengu wa roho, aidha unataka au utaki, unayo malango, na malango hayo yako wazi au yamefungwa kama hautayashughulikia, na malango hayo ndiyo yanatumika kuweza kupitisha mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9.
Wakorinto wa kwanza 16:9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, ametufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini watupingao ni wengi. Ndugu msikilizaji, leo tunaenda kuombea malango upande wa afya. Neno linasema tumefunguliwa mlango mkubwa, lakini wanaotupinga ni wengi. Kwa hiyo tunapoenda kushughulikia malango yetu kuwa sawa, kuhakikisha nguvu za giza au shetani ashindwe kupita kwenye malango yetu, ashindwe kutupinga ili tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunapoombea upande wa afya, chochote ambacho kimepita kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye familia zetu, leo tunaenda kukishughulikia. Kwa sababu gani? Mungu ameshatupa afya, Mungu ameshatupa uhai, lakini kuna vitu ambavyo vimepita kwenye nyumba za watu au vimepita kwenye maisha ya watu, wanashindwa kuendelea mbele kuweza kufanikiwa kwa sababu afya zao shetani amecheza nazo. Leo tunapoenda kuombea afya, kwa hiyo chochote tunachokijua, iwe ni magonjwa tuliyoyapata au ni magonjwa ya kurithi au ni magonjwa ya kipepo, tunaenda kuyaondoa kwenye malango yetu ili tuwe sawa. Ngoja nikuonyeshe neno lingine, mtu wa Mungu, na utaweza kunielewa. Naomba nisomee Yohana 10 mstari wa 9 na wa 10, lakini anza wa 10.
Yohana 10 mstari wa 9 na wa 10. Mstari wa 10 unasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Neno la Mungu linasema hivi, mwizi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Mtu wa Mungu, nimetoka kukusomea neno linalosema nimekufungulia mlango mkubwa wa kufaa, lakini watupingao ni wengi. Na tumesema leo tunaenda kuombea upande wa afya. Unaweza usinielewe, lakini upande wa afya, shetani, mapepo, watu wabaya wanapenda kucheza nao ili waue uchumi, ili waue mafanikio, ili waue baraka. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwizi haji. Mwizi yeyote unayemuona kwenye maisha ya mtu, kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili, anayo ramani ya mlango anaotaka kupitia ili aingie ndani alete uharibifu. Na lengo kubwa la mwizi ni kama neno la Mungu limetuonyesha, cha kwanza kuiba. Angalia maisha yako, chochote kilichoibiwa upande wa afya kilipita wapi? Kwenye malango. Kwa sababu gani? Mtu yeyote unaweza ukawa umezaliwa kwenye familia yako, au umezaliwa kwenye ukoo wako, au umezaliwa kwenye kabila lako, lakini kuna historia ya magonjwa ya kurithi, au kuna historia ya magonjwa yanayojirudia mara kwa mara na kuhakikisha yanaua afya, na kuhakikisha yanaleta uharibifu mkubwa, na kuhakikisha yanaua mtu mpaka tunaweza tukaimba ayupo ayupo. Ndio maana leo tunaendea kuombea malango yetu ya afya ili kukata asilia, ili kukata hivyo vitu kwenye malango. Mtu mwingine leo unaweza ukasema umezaliwa kwenye familia yako, lakini kitu unachokutana nacho ni ugonjwa wa kifafa. Mtu anakwambia ninacho kifafa tangu utoto wangu. Sasa tujiulize wote, wewe mtoto mdogo, kifafa umekitoa wapi? Na ukikifuatilia utasikia bibi yake mzabibi alikufa na kifafa, bibi aliyefuatia alikufa na kifafa, mama yake aliyezaliwa ana kifafa, huyu ni mjukuu wake ana kifafa, au huyu ni kitukuu ana kifafa. Haya ni magonjwa ya kurithi, yamepita kwenye malango, na familia nyingi kama sio zote wanazo hizo historia. Kwa hiyo tunapolikomboa lango la afya, tunakomboa asili, alafu tunamuingiza Yesu kwenye hilo lango. Ndio maana kuna mtu mwenyewe unanisikiliza leo, unaumwa pressure, aidha ni ya kupanda au ni ya kushuka. Umeitoa wapi? Kwa baba yako. Unasema baba anaumwa hivi hivi, ilianza hivi hivi, alipata mshtuko au alifukuzwa kazi au alipokufa shangazi yake. Huu ugonjwa ulikuja, ugonjwa ulikuwa kwa shangazi, umefikaje kwako? Ugonjwa ulikuwa kwa baba mkubwa, umefikaje kwako? Mwingine unasema baba mkubwa alikufa na ugonjwa, alikufa na kisukari, mjomba alikufa na kisukari, binamu alikufa na kisukari, mama mkubwa alikufa na kisukari, lakini sasa hivi wewe hali yako ikoje? Una kisukari. Kimepita wapi, ndugu msikilizaji? Kimepita wapi, mtu wa Mungu? Ndio maana nimekwambia utake usitake, ukubali ukatae, kwenye ulimwengu wa roho hauwezi kubadilisha. Huu ni utaratibu. Kuna malango. Haya malango ni ya kiroho, yanatumika kupitisha vitu. Kwa hiyo leo tunapoenda kuliombea lango letu la afya, tunataka tutamkie uzima, ili kila mwizi aliyeingia, hata kama ukiwa haujazaliwa, tumkamate, tumtoe kwenye malango yetu. Kuna familia nyingine wana historia ya kufa na kansa. Ghafla ana kansa ya koo, ghafla ana kansa ya titi, ghafla ana kansa ya utumbo, ghafla ana kansa. Zimetoka wapi? Alafu unapofuatilia sistimu ya familia yako, unapofuatilia historia kwa bibi yako, anakwambia hiki ndo kilimuua shangazi mkwe, hiki ndo kilimuua mama yangu mzazi. Vimepita wapi kwenye malango? Kwa nini tangu vimepita kwenye kizazi chako cha tatu au kwenye kizazi cha nne au kwenye kizazi cha kwanza mpaka leo kinaishi? Nani amekipa uwezo wa kuishi? Nani amekipa kupumua kuishi? Nani amekiwezesha? Ngoja nikwambie, kuna familia moja niliiona Niliumia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia hiyo babu yao aliumwa kichaa, ndugu yao mwingine aliumwa kichaa na ni wasomi, mwingine ni daktari aliumwa kichaa. Sasa unashangaa hivi vichaa vinatokea wapi? Vilipita kwenye malango. Shetani anakupigia mahesabu. Shetani amekaa kwenye mlango wa familia yako. Shetani amekaa kwenye mlango wa kabila lako, amekaa kwenye eneo la afya. Anasema hivi, si anaombea uchumi, mwache aombe, uchumi utaingia, lakini kwenye lango la afya nitamgoja atakapopata uchumi, pesa yake nitaila kwenye afya. Sasa tutafanikiwaje kama hatutatembelea malango yetu yote, tukayakomboa kwa damu ya Yesu, tukanyunyiza damu ya Yesu, tukaomba rehema za Yesu, tukaomba Mungu atusaidie ili milango yetu ya afya iwe na uzima, iwe na Yesu. Nimekwambia Yesu alikuwa lango. Yesu lango alipokuja duniani alituletea wokovu. Kwa hiyo kila mtu atakayepita kwa Yesu atakuwa na uzima, ataponya magonjwa yake, atakuwa na amani, atakuwa na ushindi. Kwa hiyo yeyote unayenisikiliza leo, tutakapoenda kukemea na kuliombea lango letu la afya, tutamuingiza Yesu na tutaenda kutoa ambacho hakifai. Ngoja nikutolee mfano mwingine, ndugu unayenisikiliza. Kuna watu familia zao wanakufa na figo kufeli. Ndio ugonjwa unaowaua, ndio mahali uchumi wao unaisha, vinapitia kwenye malango, mtu wa Mungu. Wengine wanakufa na changamoto ya ini. Unaambia kupima, unaambiwa una ini bovu. Unaenda kupimwa, unaambiwa ini jeusi. Unaenda kupimwa, unaambiwa ini la kijani. Unaenda kupima, unaambiwa alafu mjomba wake alikuwa hivyo hivyo, alafu mke mwana sijui alikuwa ni hivyo hivyo. Vyote vimepita wapi? Kwenye malango. Lengo lake ni nini? Nimekwambia hivi, mwizi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo mwizi ameingia kwenye malango yetu, amejipumzisha upande wa afya, anajua lini unakufa, unakufaje, ana historia. Hata wewe unakaa unanisikiliza, ushajiwekea historia yako ya kufa, unajua kitakachoniua, nitaumwa hapa, nitamaliza, nitakatwa mguu, nitamalizwa, nitakata mkono, nitamaliza, nitakufa. Kwa sababu gani? Hivyo vitu viko kwenye malango, alafu vinaema, alafu viko hai. Leo tutaenda kumuita Mungu ambaye anaitwa Jehova Rafa, Mungu mponyaji wetu, atusaidie. Ngoja nikuonyeshe, naomba nisomee mstari wa 9, Yohana 10:9.
Yohana 10:9. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Neno la Mungu linasema hivi, Yesu anasema mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka. Tumesema kwenye Isaya 60:11, malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana hata usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wapate kuingia na kutoka.
Amen.
Alafu yeye Yesu anatuambia kwenye hiyo Yohana 10:9, mimi ndimi mlango, mtu ataingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka. Kwa hiyo wote wote, familia zote, koo zote, nchi zote, tutakapopita kwenye lango la Yesu tutaokoka.
Amen.
Haijalishi unaumwa nini, haijalishi madaktari wamesemaje, haijalishi umeambiwa sasa toa salamu za mwisho unakufa. Ukipita kwenye lango la Yesu utaokoka, utapona.
Amen.
Kwa sababu ukisoma kwenye hiyo Yohana 10:10 mstari wa B anasema hivi, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Utakapoingia ndani ya Yesu, uzima utaingia kwenye malango yako, uzima utaingia kwenye familia yako, uzima utakuwa kwenye nyumba yako. Kwa hiyo usiku wa leo tutaenda kuomba, tutakemea, tutamuondoa shetani kwenye lango letu la afya, tutaondoa uchawi kwenye lango letu la afya, tutaondoa laana na kesi kwenye lango letu la afya, tutaondoa ubaya na mauti kwenye lango letu la afya, Katika jina la Yesu, kila anayesikiliza sauti hii, ambaye anaumwa au haumwi, ambaye ana mgonjwa au ana, ambaye ana magonjwa yamekaa kwenye ulimwengu wa roho, yanasubiria majira, yanasubiria miaka, yanasubiria miezi ili yaje kwenye malango yako, na kwambia leo ndio mwisho, hayatakuja tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sasa nyanyua mikono yako tuweze kuomba. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Nasema asante kwa ajili ya lango la afya, na ninaomba toba na rehema kwa ajili ya lango hili.
Nasema asante kwa ajili ya lango la afya, na ninaomba toba na rehema kwa ajili ya lango hili.
Chochote Bwana Yesu kilichopita malangoni, kwenye lango langu la afya, nikiwa najua au sijui, usiku wa leo ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, na ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la afya la familia yangu.
Chochote Bwana Yesu kilichopita malangoni, kwenye lango langu la afya, nikiwa najua au sijui, usiku wa leo ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, na ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la afya la familia yangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la afya la ukoo wangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la afya la ukoo wangu.
Usiku wa leo, Bwana Yesu, ninaomba urehemu na usamehe, urehemu na usamehe.
Usiku wa leo, Bwana Yesu, ninaomba urehemu na usamehe, urehemu na usamehe.
Chochote kinachofanya usituangalie leo hii Bwana, tuangalie tena, tuangalie tena, utusaidie, utusaidie.
Chochote kinachofanya usituangalie leo hii Bwana, tuangalie tena, tuangalie tena, utusaidie, utusaidie.
Wewe unasema unaitwa Jehova Rafa, maana yake Mungu utuponyaye.
Wewe unasema unaitwa Jehova Rafa, maana yake Mungu utuponyaye.
Usiku wa leo ponya lango letu la afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Usiku wa leo ponya lango letu la afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba rehema kwa ajili ya lango lako la afya.
Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema kwa ajili ya lango la afya, ninaomba rehema kwa ajili ya lango letu la afya.
Randa kabade, randa kabade, randa kabade, randa kabade, rakapashakataya, rikomanda kabade, rikotaya mande, zokoria manda kabade.
Baba, ninaomba leo hii urehemu, leo hii urehemu, rehemu uzao wetu, rehemu familia yetu, rehemu ukoo wetu.
Omba, omba, omba rehema, omba rehema, omba rehema.
Baba, uturehemu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu.
Rikotaya mande, riko tatata, zekoria kamanda kabade, riko manda kabade, riko tapasakata, jedebebebebebe, jedebebebebebe, riko kataya, zendo kabade, riko patapataya, renda kabababa, reko papapa.
Kila mahali tulipomruhusu mwizi aingie, kila mahali ambako tulishindwa kusimama kwenye nafasi na tukaruhusu mwizi aingie kwenye malango yetu na mwizi naye akaleta uharibifu. Baba, tunaomba uturehemu.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, ombea rehema lango lako la afya.
Baba, tunaomba utusamee. Baba, tunaomba uturehemu. Baba, tunaomba uturehemu, rehemu lango la afya, rehemu lango la afya, utusamee, utusamee, uturehemu, uturehemu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Randa kabababa, jekoto patai, riko manda kabade, riko manda kabade, zeke kakakakaka, rika taya manda kabade, zita pata pata pataya, rinda kaba baba baba baba. Omba mtu wa Mungu, rika pasakataya, reko manda kabade, jedebebebebebebe, jetetetetetete, riko manda kabade,
Yesu turehemu, Yesu turehemu, rehemu lango la afya, rehemu lango la afya, kila lango la afya lililopitisha magonjwa ya kipepo, lililopitisha magonjwa ya kichawi, lililopitisha magonjwa ya kichawi, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la afya, ninapitisha damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la afya la ukoo, kwenye lango la afya la ukoo, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kila mapepo waliokaa kama magonjwa kwenye malango yetu, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninaondoa kila mapepo, ninaondoa kila vifungo vilivyokaa enzi na enzi, vilivyokaa tangu mababu, kila magonjwa yanayohama, kila magonjwa yanayohama, kila magonjwa yanayohama tangu kizazi hadi kizazi, ninayaondoa kwenye malango, ninayaondoa kwenye malango, ninayaondoa kwenye malango, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
zeda baba baba, reko manda kabade, nyunyiza damu ya Yesu, rapata, reko manda kabade, reko manda ba, nyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la afya, reko manda kabade, jetapatata, zedebebebebebe, rikatatata ya mande, zenda kabade, reko tatatata, jeda karamanda kabababa, rikamanda kaba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunanyunyiza malangoni, tunanyunyiza malangoni, tunanyunyiza malangoni. Randa kapapapa, rakapapapapa, damu ya Yesu Kristo inayonena mema, damu ya Yesu Kristo ikakarakamanda kabade, reba baba baba baba, rakapapapa. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye asili, kwenye lango la afya la asili. Reko bashata zekorapata ya mande. Omba, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, ombea familia yako, ombea wazazi wako, ombea ndugu zako, ombea wapendwa wako, ombea lango lako la afya. Rakatata, rakatatata, randa kabade, randa kabade, randa kabade, randa kabade, randa kabade, riko manda kabade, rakapapapa, reko shakata, rakamande kabade, zekoramanda kabade, rakamanda kabade, jekoramanda kabade, karapataya mande.
Kila magonjwa yaliyokaa kwenye malango, kwenye malango, na yakapata uhalali wa kututesa, na yakapata uhalali wa kututesa, ninanyunyiza damu ya Yesu malangoni, ninanyunyiza damu ya Yesu malangoni, ninaondoa kila magonjwa, ninaondoa kila magonjwa kwa damu ya Yesu, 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 magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ghafla, kila magonjwa toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka Malangoni, ninakutoa, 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 ninakukataa, ninakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakutoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba. Nyunyiza hiyo damu ya Yesu. Rikomanda kabade, magonjwa tunakuondoa kwa damu ya Yesu. Riko shata, kila magonjwa, kila magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ghafla, rikomanda kabade, yaondoe kwa damu ya Yesu, yaondoe kwa damu ya Yesu, yatoke kwenye malango yako. Rakata, rapapa, rapapa, rapapapa, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikomanda kabade.
Baba, ninanyunyiza damu ya Yesu malangoni, ninanyunyiza damu ya Yesu malangoni, ninanyunyiza damu ya Yesu malangoni, kwenye lango la afya, ninanyunyiza damu kwenye lango la afya, ninanyunyiza damu, ninaondoa kila magonjwa, ninanyunyiza damu ya Yesu kuanzia kwa mama, kuanzia kwa mama, kuja kwa baba, kuja kwa baba, kuja kwa firstborn, ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, damu ile mbichi ya mwana kondoo ambapo ilipomwagika pale msalabani alisema yamekwisha.
Reko shakataya. Endelea kunyunyiza damu ya Yesu. Endelea kunyunyiza damu ya Yesu. Nyunyiza hiyo damu. Nyunyiza hiyo damu. Nyunyiza hiyo damu. Nyunyiza. Magonjwa yanaondoka. Nyunyiza, nyunyiza kwenye familia yako. Nyunyiza, inyunyize rapasha. Rekomanda, rekomanda kabade. Reko papapa, reko papapapa, reko papapa. Popo shataya mande. Riko shakata. Zeko pariakamande. Reko basakata. Rakashata. Reko masakata. Reko pasakata.
Nami ninanyunyiza damu yenye uhai, nami ninanyunyiza damu yenye uhai malangoni, malangoni, malangoni.
Reko pata. Reko manda kabade. Reko baba baba. Reko baba baba. Reko baba baba. Reba baba baba. Reko pasakata.
Ninaondoa kila roho za magonjwa ya kurithi, ninaondoa kila roho za magonjwa, kila roho za magonjwa ninaziondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Reko manda kabade. Rekota. Rekota ya omba, omba, omba. Omba mtu wa Mungu, omba, omba. Usinyamaze, omba. Omba mtu wa Mungu. Yekota yaka. Rekopa sakata. Rekopa sakata. Rekopa sakata.
Kila magonjwa, kila magonjwa yanayosumbua familia ninayaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekopa sakata. Rekomanda kaba. Rekoba saka. Rekoba sakata. Yanda kabade. Rekomasakata. Rekomanda kabade. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nayaondoa kila magonjwa kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nayaondoa kila magonjwa kwenye malango yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, magonjwa ya kurithi nayaondoa
Bwana Yesu. Nayaondoa kila magonjwa kwenye familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nayaondoa kila magonjwa kwenye malango yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, magonjwa ya kurithi nayaondoa kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu. Nayaondoa magonjwa ya kurithi kwenye ukoo wangu kwa damu ya Yesu. Nayaondoa magonjwa yote kwenye lango langu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Naondoa magonjwa ya kisukari kwenye lango langu.
Naondoa magonjwa ya kisukari kwenye lango langu.
Nayaondoa magonjwa ya ukimwi kwenye lango langu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naondoa magonjwa ya ukimwi kwenye lango langu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naondoa kifafa kwenye malango yangu.
Naondoa kifafa kwenye malango yangu.
Naondoa presha ya kupanda kwenye malango yangu.
Naondoa presha ya kupanda kwenye malango yangu.
Naondoa presha ya kushuka kwenye malango yangu.
Naondoa presha ya kushuka kwenye malango yangu.
Naondoa kansa kwenye malango yangu, kwenye familia yangu.
Naondoa kansa kwenye malango yangu, kwenye familia yangu.
Naondoa vidonda vya tumbo kwenye familia yangu, kwenye malango yangu.
Naondoa vidonda vya tumbo kwenye familia yangu, kwenye malango yangu.
Naondoa upungufu wa damu.
Naondoa upungufu wa damu.
Naondoa magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya viungo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya viuno, magonjwa ya vifupa, katika jina la Yesu.
Naondoa magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya viungo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya viuno, magonjwa ya mifupa, katika jina la Yesu.
Nayaondoa kwenye familia yangu, nayaondoa kwenye malango yangu, nayaondoa kwenye malango yangu.
Naondoa kwenye familia yangu, naondoa kwenye malango yangu, naondoa kwenye malango yangu.
Neno la Mungu linasema kwenye Yohana 10:10, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Neno la Mungu linasema kwenye Yohana 10:10, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Kila mwizi aliyeingia kwenye familia yangu akaiba afya, akaiba uzima, usiku wa leo namuondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mwizi aliyeingia kwenye familia yangu akaiba afya, akaiba uzima, usiku wa leo namuondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naondoa magonjwa ya moyo, naondoa vidonda vya tumbo, naondoa vidonda kwenye miili, naondoa donda ndugu kwenye mwili, kila mwizi, kila mwizi aliyeleta magonjwa ya mapele, aliyeleta magonjwa ya kujikuna, aliyeleta harufu mbaya kwenye miili yetu, ninaondoa, ninaondoa magonjwa ya kunuka mdomo, magonjwa ya kunuka kwenye private party, nayaondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naondoa magonjwa ya moyo, naondoa vidonda vya tumbo, naondoa vidonda kwenye miili, naondoa donda ndugu kwenye mwili, kila mwizi, kila mwizi aliyeleta magonjwa ya mapele, aliyeleta magonjwa ya kujikuna, aliyeleta harufu mbaya kwenye miili yetu, ninaondoa, ninaondoa magonjwa ya kunuka mdomo, magonjwa ya kunuka kwenye private parts, nayaondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naondoa kila UTI kwenye mwili wangu, kila UTI kwenye familia yangu, UTI sugu na kuondoa kwenye mwili wangu, na kuondoa kwenye malango yangu katika jina la Yesu.
Naondoa kila UTI kwenye mwili wangu, kila UTI kwenye familia yangu, UTI sugu na kuondoa kwenye mwili wangu, na kuondoa kwenye malango yangu katika jina la Yesu.
Kila magonjwa ya PID ninakuamuru usiku wa leo, unatoka kwenye malango yangu, unatoka kwenye malango yangu.
Kila magonjwa ya PID ninakuamuru usiku wa leo, unatoka kwenye malango yangu, unatoka kwenye malango yangu.
Kisukari toka kwa jina la Yesu.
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 Ukimwi toka kwa jina la Yesu.
Ukimwi toka kwa jina la Yesu.
Kifafa toka kwa jina la Yesu.
Kifafa toka kwa jina la Yesu.
Presha ya kupanda au ya kushuka na kuamuru toka kwa jina la Yesu.
Presha ya kupanda au ya kushuka na kuamuru toka kwa jina la Yesu.
Kansa toka, toka, Toka kwenye mwili wangu, toka kwenye mwili wangu, vidonda vya tumbo, ninakuamuru toka, toka leo, toka leo, kupungua kwa damu, kukauka kwa damu, toka, toka, toka katika jina la Yesu.
Kansa toka, toka, Toka kwenye mwili wangu, toka kwenye mwili wangu, vidonda vya tumbo, ninakuamuru toka, toka leo, toka leo, kupungua kwa damu, kukauka kwa damu, toka, toka, toka katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, ombea magonjwa.
Baba, ninakuja mbele zako, ninaondoa magonjwa kwenye mwili wangu, ninaondoa magonjwa kwenye maisha yangu, ninaondoa magonjwa kwenye afya yangu, ninatamka magonjwa yote yameondolewa kwenye malango yangu, magonjwa yote yameondolewa kwenye malango yangu, magonjwa yote yameondolewa kwenye malango yangu, ninaondoa kila kifafa, ninaondoa kisukari, ninaondoa presha zote, ninaondoa kuumwa viungo, ninaondoa kila ukichaa, ninaondoa magonjwa ya ukimwi, ninaondoa upungufu wa damu, ninaondoa magonjwa ya ini, ninaondoa vidonda vya tumbo, ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade, rikomanda kabade, rokomanda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, ondoa hayo magonjwa kwenye malango yako, kwenye malango ya afya, kwenye malango ya afya. Randa kabade, rakamanda kabade, rakamanda kabade, rakababa, rekomanda kaba, rapashata. Omba mtu wa Mungu, omba. Taja magonjwa yaliyo kwenye familia yenu, taja magonjwa yaliyo kwenye mwili wako, taja, taja, yatoe kwenye malango yako. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rakapapa, rakapapa, rakababa, rabababa, magonjwa ya figo, figo kufeli, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu, magonjwa ya moyo, toka, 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 mishipa ya moyo, rekomanda, rakamanda.
Kila kansa inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu, omba, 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 kemea magonjwa yote, kemea, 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 randa kabade, rakapapapa, rakakaka, rakapapa, rakamandaka, rekomanda.
Kila magonjwa, kila magonjwa, kuumwa kiuno, ninakuondoa kwa damu ya Yesu. Kufa ganzi, ninakuondoa kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya miguu, ninakuondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wewe roho ya magonjwa ya kipepo, tunakuondoa kwenye malango yetu, ninakuondoa kwenye malango ya huyu mtu wa Mungu anayesikiliza maombi haya.
Wewe magonjwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa bababa, randa kababa, rata kapa, rekomanda kabari, rakapapa, rekomanda ka, zekotoyo, rekomandaka, rekomanda kabari, rebababa, rakamanda, oya manda kabari, ora manda kabari.
Ninapitisha uzima kwenye malango yetu, ninapitisha uzima malangoni, ninaondoa kila magonjwa, ninaondoa kila magonjwa, ninaondoa kila magonjwa, ninaondoa kila magonjwa, magonjwa ya kurithi, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Omba, omba mtu wa Mungu, omba usiache, omba usiache, omba usiache. Aranda kabari, rekopataya, rakapapapa, rekopata, jeda bababa, reshakaramana. Sema kwa jina la Yesu, ninaondoa kila magonjwa ya kutokwa na damu, overbleeding, katika jina la Yesu.
Ninaondoa kila magonjwa ya kutokwa na damu, overbleeding, katika jina la Yesu.
Toka kwenye malango yangu, toka kwenye nyumba yangu.
Toka kwenye malango yangu, toka kwenye nyumba yangu.
Ninaondoa ugonjwa wa pumu katika jina la Yesu.
Ninaondoa ugonjwa wa pumu katika jina la Yesu.
Toka leo, toka leo.
Toka leo, toka leo.
Magonjwa ya uzazi, mfumo wa uzazi, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Magonjwa ya uzazi, mfumo wa uzazi, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Nenda mbele za Mungu, omba. Randa kabade, naomba, naondoa magonjwa yote, naombea magonjwa yote, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu.
Ninaondoa kila magonjwa.
Ninakufukuza, ninakufukuza kutoka na usaa puani, kutoka na usaa masikioni, toka kwa watu wa Mungu, toka kwenye hizi nyumba, toka kwa watu wa Mungu, toka kwenye hizi nyumba. Kila magonjwa, macho kupofuka, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu. Magonjwa ya kichaa, kichaa cha mapepo, magonjwa ya bawasiri, bawasiri za kipepo, usiku wa leo ninakuondoa, toka kwenye miili, toka kwenye umwili, toka kwenye umwili, toka kwenye umwili. Wewe nyama za pua, umetoka kwa mtoto huyu, umetoka kwa mama huyu, umetoka kwa baba huyu, ninakukata usiku wa leo. Ninapitisha operation, ninapitisha operation. Randa kabade, kila majipu, kila anayeumwa kutoka majipu kwenye mwili, kutokwa na majipu kwenye mwili, usiku wa leo ninakukemea, ninakukausha, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ya mwili, kila magonjwa ya mwili, nyama kujitafuna ndani, nyama kujila ndani, magonjwa ya mifupa, kutetemeka kwa mwili, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninakukemea, usiku wa leo ninakuamuru, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watoto wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa watu wa Mungu. Ninaamuru katika jina la Yesu, ugonjwa wa kisukari toka kwenye malango, toka kwenye malango, toka kwenye malango. Wewe ukimwi, toka kwa huyu baba, toka kwa huyu mama. Wewe ukimwi wa kipepo, wewe pepo umeingia ndani ya mwili huu na hiyo roho ya ukimwi, ninakukemea, toka kwenye nyumba zao, toka kwenye hiyo damu, toka kwenye hiyo damu, toka usiku wa leo. Wewe kifafa, toka kwa mtoto huyu, toka kwa mama huyu, toka kwa shangazi huyu, toka kwa mjomba huyu. Pepo la kifafa ninakuamuru, toka malangoni, toka kwa jina la Yesu, toka kwa Jina la Yesu, magonjwa ya presha, presha ya kupanda, presha ya kushuka, unayetafuna hii familia, umeua kwa ajili ya presha. Usiku wa leo ninakuamuru, toka kwenye hii ndoa, toka kwa mtoto huyu, toka kwa kijana huyu. Kila magonjwa ya kansa, weka mkono mahali unapoumwa. Wewe kansa toka, wewe kansa toka. Kansa ya titi, kansa ya koo, kansa ya mapafu, kansa ya mifupa, kansa ya damu, kwa jina la Yesu toka. Kansa ya nyama, kansa ya mwili, kila udhaifu, kila udhaifu kwenye mwili ninakuamuru, kila udhaifu katika jina la Yesu ninakuamuru unatoka, ninakuamuru unatoka, ninakuamuru unatoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kutoka kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 10 ya kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Ninatamka usiku wa leo, magonjwa hayataingia kwenye malango yako.
Amen.
Magonjwa hayataipata nyumba yako.
Amen.
Magonjwa hayataua watoto wako.
Amen.
Magonjwa hayatamuua mume wako.
Amen.
Magonjwa hayataua wapendwa wako.
Amen.
Magonjwa hayataua wazazi wako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema kutoka kwenye Yoeli 3 mstari wa 21 anasema, nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa. Natamka usiku wa leo Bwana Yesu atakase damu yako.
Amen.
Natamka damu yako inatakasika.
Amen.
Kila magonjwa yaliyopo kwenye damu yako na yakausha kwa damu ya Yesu Kristo, na yakausha kwa damu ya Yesu Kristo, na yakausha kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Kila anayeumwa figo, natamka usiku wa leo figo zinapona.
Amen.
Natamka usiku wa leo figo zinapona.
Amen.
Kila anayeumwa ini, natamka usiku wa leo ini linapona.
Amen.
Natamka usiku wa leo ini linapona.
Amen.
Kila anayeumwa magonjwa ya viungo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya miguu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mikono, vidole kufa ganzi, miguu kufa ganzi, usiku wa leo ninayaondoa hayo magonjwa kwenye lango lako.
Amen.
Ninayaondoa hayo magonjwa kwenye lango la afya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka magonjwa ya moyo yamepona.
Amen.
Natamka magonjwa ya moyo yamepona.
Amen.
Natamka vidonda vimepona.
Amen.
Kila mwenye kidonda ambacho hakifungi, kidonda ambacho hakiponi, usiku wa leo nanyunyiza damu ya Yesu Kristo, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye hivyo vidonda, kwenye hivyo vidonda. Natamka vidonda vimepona.
Amen.
Natamka uvimbe umeondoka.
Amen.
Uvimbe kwenye ziwa, uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye mapafu, uvimbe kwenye moyo, uvimbe kwenye ubongo, uvimbe kwenye kichwa, uvimbe kwenye macho, uvimbe kwenye mdomo, uvimbe kwenye masikio, uvimbe kwenye pua, natamka umepona.
Amen. Amen.
Uvimbe kwenye mgongo, natamka umepona.
Amen.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka mapele kwenye ngozi, mapele kwenye mwili, mapele kwenye kichwa, mapele kwenye madole, mapele sehemu za siri, kwenye private part, natamka yamepona.
Amen.
Natamka yamepona.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Natamka kujikuna kumeisha.
Amen.
Natamka harufu mbaya. Wewe mwenye harufu mbaya mdomoni, umehangaika kwa madaktari, natamka umepona. Kinywa chako kimepona. Ile pepo la harufu limetoka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Harufu kwenye private part zimeondoka.
Amen.
UTI sugu imepona.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. PID imepona.
Amen.
Inaondoka kwenye malango.
Amen.
Inaondoka kwenye malango.
Amen.
Magonjwa ya kutokwa na damu kwenye pua damu, kwenye masikio damu, kwenye fizi damu, unapata overbleeding kwenye private part damu. Natamka usiku wa leo yanaondoka kwenye malango yako.
Amen.
Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka kwenye jina la, kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote anayeumwa magonjwa ya uzazi kwenye mfumo wa uzazi, napitisha damu ya Yesu, napitisha uzima, napitisha damu ya Yesu. Yeyote mwenye changamoto La kutokwa na usaha kwenye masikio, kutoka na usaha puani, kutoka na usaha kwenye private party. Usiku wa leo naondoa hayo magonjwa kwenye ardhi yako, kwenye malango yako, kwenye hili lango la afya, katika jina la Yesu.
Amen.
Yeyote kipofu, natamka usiku wa leo anaona.
Amen.
Magonjwa ya upofu natamka yanaondoka katika jina la Yesu. Ninatamka tezi dume zinaondoka, zinaondoka kwenye nyumba yako, kwa baba yako, kwa mjomba wako, kwa baba yako mkubwa, kwa baba yako mdogo, kwa kazini zako, yote yanaondoka.
Amen. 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 Amen.
Natamka tezi dume za kipepo, toka katika jina la Yesu.
Amen.
Toka katika jina la Yesu.
Amen.
Kila anayeumwa kichaa, kila familia ambayo unapata mgonjwa wa kichaa, ambayo ndugu yako ni kichaa, natamka hilo pepo la kichaa limeondoka.
Amen.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kila pepo wa kichaa uliyekaa kwenye majira, uliyekaa kwenye miezi, uliyekaa kwenye siku, usiku wa leo na kung'oa, usiku wa leo na kutoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natamka magonjwa yote yanaondoka kwenye lango lako, yanaondoka kwenye lango lako, yanaondoka kwenye lango lako, yanaondoka kwenye lango lako, yanaondoka kwenye maisha yako, yanaondoka kwenye maisha yako, yanaondoka kwenye maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Nenda mbele za Mungu, omba. Rakamanda kabade, omba mtu wa Mungu.
Ninaondoa kila magonjwa kwenye maisha yangu.
Omba mtu wa Mungu. Randa kabade.
Ninaondoa kila magonjwa kwenye lango langu.
Rakabasakataya.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekopataya mande. Omba, omba. Omba, omba, omba.
Ninatamka kila magonjwa yanaondoka, kila magonjwa yanaondoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Omba, omba, omba. Omba, omba mtu wa Mungu. Omba, rachataya mande. Rekotaya mande. Ya wanaondoka, wanaondoka. Hilo lango linafungwa.
Yanaondoka, yanaondoka.
Huyo mwizi anatoka.
Huyo mwizi anaondoka.
Ubaya unaondoka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kabade. Rakapapapa.
Ninatamka kila magonjwa yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka kwenye malango, yanaondoka, yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rakamanda kabade. Rekopata, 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 rekopapapa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rekopata, rekopata, ramanda kabade, randa kabade, rakapata, rakamanda kabade.
Kila magonjwa yanaondoka, kila magonjwa bye bye, bye bye, bye bye.
Katika jina la Yesu. Rekota, rekota, rekopa, rekota, rakata, rekopata, rekomanda kabade, randa kabade.
Sitayaona kwenye maisha yangu, sitayaona kwenye lango langu. Ninawaaga. Bye bye, kila magonjwa, bye bye, bye bye.
Kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, toka, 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 randa kabadi, rekomanda kabadi, ramanda kabadi.
Mnaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka malangoni, toka kwenye damu, toka kwenye damu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mnaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shika sadaka yako mtu wa Mungu, tunaingia nayo kwenye malango ya afya. Sema Bwana Yesu, neno lako linasema kwenye Yohana 10:9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka.
Bwana Yesu, neno lako linasema kwenye Yohana 10:9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, Ataingia na kutoka.
Tukiwa tumeshika na sadaka zetu, tunaingia kwenye lango la Yesu Kristo, Tunaingia kwenye lango na familia zetu, Tunaingia kwenye lango na uzima wetu, Tunaingia kwenye lango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tukiwa tumeshika na sadaka zetu, tunaingia kwenye lango la Yesu Kristo. Tunaingia kwenye lango na familia zetu. Tunaingia kwenye lango na uzima wetu. Tunaingia kwenye lango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Natamka uzima kwenye malango yetu Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sadaka hizi ambazo watoto wako tumezishika. Sadaka hii Bwana inawakilisha familia yangu. Sadaka hii Bwana inawakilisha uzao wangu. Sadaka hii Bwana inawakilisha lango langu la familia. Sadaka hii Bwana inawakilisha lango langu la ardhi. Sadaka hii Bwana inawakilisha lango langu la ukoo. Sadaka hii Bwana inawakilisha lango langu la afya. Ninatamka naingia kwenye lango la Yesu na uzima katika jina la Yesu. Magonjwa yote nayaacha nyuma, magonjwa yote nayapukuta, magonjwa yote nayatupa nje, magonjwa yote nayasukuma nje ya malango yangu kwa sadaka hii Baba. Nasukuma nje magonjwa, nasukuma nje magonjwa, nasukuma nje overbleeding, nasukuma nje pumu, nasukuma nje magonjwa ya uzazi, nasukuma nje mfumo wa uzazi, nasukuma nje magonjwa ya kutokwa na usaha, nasukuma nje kiharusi, nasukuma nje magonjwa ya kichaa, nasukuma nje tezi dume, nasukuma nje bawasiri.
Nasukuma nje nyama za pua, nasukuma nje majipu, nasukuma nje magonjwa ya nyama kulana kwenye mwili, nasukuma nje kisukari, nasukuma nje ukimwi, nasukuma nje kifafa, nasukuma nje presha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa sadaka hii Bwana, nasukuma nje magonjwa yote yatoke kwenye lango langu la afya, yatoke kwenye lango langu la afya. Nasukuma nje magonjwa ya vidonda vya tumbo, nasukuma nje magonjwa ya kansa, nasukuma nje magonjwa ya upungufu wa damu, nasukuma nje kuumwa kwa figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya viungo, kuumwa kwa mifupa, nasukuma nje. Sukuma nje, mtu wa Mungu, uko nyumbani, uko unaposikiliza, omba, sukuma nje hayo magonjwa, sukuma nje hayo magonjwa, sukuma nje, sukuma nje magonjwa ya moyo, sukuma nje hivyo vidonda, sukuma uvimbe, sukuma mapele, sukuma ratapata, ratapata, rakapa, rakapapa, rakapapa, randakabade, rakapapa, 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 rakapa, rakapa, rapapa, rakapapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nasukuma nje, nasukuma nje, nasukuma nje kila magonjwa, nasukuma nje kila magonjwa, nasukuma nje kila magonjwa, nayasukuma, nayatoa nje, nasukuma nje, nje ya mlango, nje ya mlango, nje ya mipaka, nayasukuma, nayatoa nje, nayasukuma, nayatoa nje kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nayasukuma nje katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, pokea sadaka zetu Bwana tunazozitoa kwenye hili lango la afya, pokea katika jina la Yesu. Natamka usiku wa leo umepona kwenye malango yako.
Amen.
Natamka usiku wa leo umekuwa mzima.
Amen.
Natamka magonjwa yako yameondoka. Natamka mapepo ya magonjwa yamekuachia.
Amen.
Natamka afya imerudi zaidi.
Amen.
Natamka uzima umeingia kwenye malango yako.
Amen.
Natamka wokovu umeingia kwenye malango yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Natamka damu yako imesafishika.
Amen.
Natamka damu yako imesafishika. Natamka vimbe zimepotea.
Amen.
Natamka uzima umeingia.
Amen.
Uzima umepita kwenye malango.
Amen.
Uzima umepita kwenye familia yako. Uzima umepita kwenye ardhi yako. Uzima umepita kwenye mbingu yako. Uzima umepita katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu umetujibu, ambaye Mungu umejibu maombi yetu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 0522 02, 0716 0522 02. Lakini pia kama unasikia sauti hii haujaokoka, naomba nitasema haya maneno na wewe utafuatilia, basi utakuwa umeokoka. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Leo hii ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo hii ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa kusema hivyo, mtu wa Mungu, utakuwa umeokoka. Basi utatuma jina lako kwenye hizi namba 0655 10 8869 au ile namba 0716 05 22 02. Lakini pia kama unapitia changamoto yoyote au kama utahitaji maombi zaidi kwenye eneo la afya, utatupigia simu kwenye hizo namba 0716 05 22 02 au 0655 10 8869. Tutaomba na wewe na Mungu akubariki.